A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sadaqallahu al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake, fadhila yake, msaada wake na huruma yake kupata fursa hii. Fursa hii ni muhimu sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia najaribu na washukuru walioandaa programu hii na wapa hongera, na hasa siku ya leo kwa tumeamkia Lailatul Qadr. Kwa hivyo hii ni siku muhimu sana, ina baraka sana, ina rehma sana, ina maghfira sana kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyinyi mlipohudhuria hapa, kwa fikra yangu mmekwenda hija. Unapokwenda hija una lengo ya ibada, na hapa pia mnapokusanyika mmekuja katika ibada ni kutaka kupata elimu. Mimi sio shehe wala sio mwalimu. Mimi najaribu kutoa mchango wangu kwa fikra zangu ninazofanyia kazi, na hii inanipa shida sana. Na safari pia niliuliza na nazidi kuuliza sehemu nyingi sana nikienda, kwa nini Waislamu tunaonelewa? Kwa nini Waislamu tunachinjwa? Waislamu kwa nini tunauawa? Waislamu kwa nini tunadhulumiwa? Hii yote masuala mengi yapo ya kwa Waislamu. Sasa hayo majibu lazima Waislamu inabidi tukae tufikirie, tutazame haya kweli au haya sio kweli. Ya pili, kama kweli tunataka kutafuta ufumbuzi gani? Moja sababu kubwa itakuwa ni kwa Waislamu wamepuuza dini. Leo ukianza kuangalia, sasa nilikuwa napita hapa kuja hapa, pale penye kanisani pamechafuka sana, matope mengi, uchafu huko pale na maji yamejaa pale, lakini ukienda kutazama kanisa imejaa. Leo Jumapili kanisa zimejaa na watu wanatoka sehemu mbali mbali hatua kuja kanisani. Sisi katika shughuli zetu tukianza kuangalia siku kwa siku Waislamu tunapungukiwa. Ukienda vijijini, wakati mwingine naweza kwenda msikitini hayuko mtu wa kusalisha. Mimi nakwenda vijijini, wakati mwingine nafika sala za dhuhuri hata adhana hakuna. Nimekwenda msikiti mahala ya kwenda kusali Ijumaa, walikuwa watu 8. Kwa hiyo moja sababu sisi Waislamu tumepuuza dini. Ya pili tumepuuza Qur'an. Qur'ani kweli sasa hivi hapo tunafanya mashindano makubwa, lakini mimi swala yangu ni hiyo, kusema baada ya kusoma Qur'ani tunachukua mafunzo gani juu yake. Kwa hiyo ukienda kutazama undani, sisi Qur'ani tumeipuuza. Wanaifanyia kazi Qur'ani sio Waislamu, lakini wao wanaona mafundisho makubwa yapo katika Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanafanyia kazi kwa ajili mambo yote ya sayansi, mambo yote ya utaalamu, mambo yote ya elimu, mambo yote ya heshima, akhlaq zote, jinsi kuangalia yatima, jinsi utavyoishi na mke wako, jinsi utaishi na familia, jinsi utavyoishi na wazazi, jinsi utaishi katika jamii. Haya yote yameangaliwa katika Qur'an. Matibabu. Leo sisi Waislamu Qur'ani tutasoma, tutahifadhi, lakini Yaliyo katika Qur'ani mafunzo, je, tunayafanyia kazi? Namba ya tatu, ukija kuangalia sisi hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na Ahlul Bait yake hatujasoma vizuri, hatufanyii kazi maisha yao. Leo hata serikali wakati wanamwenzi rais aliyofariki wanaongea habari zake, huyu alikuwa na lengo fulani na alikuwa na sera fulani. Kwa hiyo mimi nikirudi tena kwenye swali langu, kuna haja Waislamu kukaa kutafakari jinsi kurudisha Qur'ani tena katika moyo zetu na kuifanyia kazi, jinsi kule hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi za masahaba watukufu na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ahlul Bait, haya yote tufanyie kazi kusoma hadithi zao. Hadithi moja ni inaniumiza sana kwa Muislamu yote akiamka asubuhi, kama hakumfikiria Muislamu mwenzake, hayuko kwa daraja Waislamu. Sasa haya yote ni changamoto tunayo. Lakini juu ya hapo, mimi baada ya changamoto haya nayouliza kwa Waislamu, upande wangu niliongea nukta nne, nataka kurudia kwa wale wasiokuwa siku ile. Changamoto kubwa sana katika jamii ya Kiislamu na dunia mzima. Dunia mzima tunaye nne muhimu, lakini zipo zaidi ya hayo. Moja ni siasa. Siasa dunia ya leo haijakaa vizuri. Kuna matatizo katika nchi nyingi sana baada ya siasa. Hujui serikali gani itaishi au itaweza kuendelea kwa sera zao au watapinduliwa. Nchi nyingi sana zina ugomvi baina ya chama cha wanatawala na wapinzani. Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo hiyo hatuna. Lakini nchi nyingi sana kuna tatizo katika nchi, katika siasa, labda ukabila au dini, wakati mwingine kifamilia wanataka kurithi. Lakini mimi siongea habari ya siasa zaidi, nachotaka kuangalia mambo mengine. Pointi ya pili ni wanasema economy, uchumi wa wananchi. Ukienda kuangalia uchumi dunia mzima imeanguka, imeathirika. Hata leo hapa Tanzania uchumi umekuwa, lakini pia gharama ya maisha imekuwa kubwa sana. Hatuwezi kuongea kama ni siri, lakini ni kitu wazi. Leo mshahara wa chini ikiwa 180,000, yani shilingi 6,000 kwa kutwa, huyo ataishi namna gani? Huyo anayepata 6,000 kwa kutwa ataishi kwa maisha namna gani? Alipe mpango wa nyumba, alipe umeme, alipe usafiri, anaweza kusomesha watoto wake? Si rahisi. Matibabu, ugonjwa, haya yote yanaathirika katika uchumi. Ni muhimu sana swala hii, hasa sisi Waislamu katika vyombo vyetu, taasisi yetu, jumuiya yetu, tufikirie. Ya nne, elimu. Sisi Waislamu tumewekwa nguvu gani au tunajitahidi namna gani kuwasomesha watoto wetu? Ukienda aglab katika mashule utaona watoto wa Kiislamu hawapo au hawajafika au hawajaandikisha. Leo kuna ishu kubwa sana baada ya serikali kutoa elimu kutoka darasa la kwanza mpaka saba, alafu wameanza kutoa msaada form 1 mpaka form 4 kuwasomesha. Lakini je, hawa wanayemaliza baada ya form 4 tuna program gani? Je, sisi Waislamu tumewahi kukaa kufikiria? Kwa hiyo akishamaliza form 4 serikali inampa nafasi katika chuo, lakini chuo ile ina malipo.
Na yule wala hoi mshahara wake ni shilingi 180,000, au yule mkulima atawezaje kumsomesha mtoto wake katika kupata elimu katika chuo? Hii ni tatizo tunayo. Kwa nini nasema hiyo? Kwa mimi nasema hayo kwa mimi nikienda ofisini, ikianza chuo bado mpaka saa hizi chuo zingine zimeshafunguliwa, wengine hawajaenda chuoni. Wakina mama wameshakata tamaa kuwasomesha binti yao. Hatimaye hawa binti ukiwanyima elimu. Jana nimepata habari kuna msichana mmoja amemaliza form 4 anafanya kazi ya mama wa nyumbani. Jamaa akaniletea habari kwa huyo binti ana taabu sana, babake haoni, ana matatizo ya macho, mama ni mkulima mdogo. Huyo binti wa form 4 anafanya kazi ya utumishi ndani na anapata shilingi 40,000. Haya yote yapo, lakini wangapi wanayajua hayo? Sasa mimi nikiongea huyo jana mmoja tu nipata habari, lakini sio mmoja, wako maelfu. Binti zetu mwisho wake watafikia wapi? Na haya anayesema mimi sibuni. Mimi wakati mwingine nakwenda vijijini au mahala, nakwenda hotelini, wakati hoteli jirani ni baa, na ukienda kuangalia penye baa pale, yule msichana anayekuja amevaa skafu yake, na muda wewe ni unaitwaje? Anasema mimi naitwa Asha. Unafanya kazi gani? Nafanya kazi katika baa. Haya yote ni yapo, yanaathiri katika elimu. Ukianza kuangalia sisi katika takwimu, tuna shule ngapi Tanzania? Tuna vyuo vingapi Tanzania? Tunaweza kusomesha watoto wetu wakafaulu vizuri. Na hii wanaita vicious circle, maana duara. Duara maana nini? Hii ni kama chain, mkufu. Sehemu moja mkufu ipo umaskini, sehemu nyingine maradhi, na ya tatu ujinga. Sasa haya yote ni duara, na yote inakwenda sambamba. Sisi kama Waislamu hatujakaa makini, haya yote yanaathiri. Umaskini inazaa maradhi, maradhi inakwenda umaskini, na maskini inazaa ujinga, na ujinga inaleta maradhi. Kwa hivyo pointi ya tatu nayoongea ni elimu. Pointi ya nne nayoongea ni habari ya matatizo ya jamii yaliyokuwa. Kila mtu anataka uhuru. Uhuru wake ni kutangaza ili kuondoa fikra ya dini na fikra ya akhlaki mzuri, tabia mzuri, maadili mzuri. Wote wapewe haki sawa. Sasa hivi sehemu za Uingereza na Amerika hakuna vyuo mbalimbali. Hakuna vyuo ya wasichana, yani wakina mama, na vyuo vya wanaume, hakuna mbali. Ukienda vyuo vikuu universities, vyuo ni aina moja tu. Wanataka kutoa haki sawa kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake pia wanaweza kuingia katika vyuo vya wanaume na wanaume wanaweza kuingia vyuo vya wanawake. Kweli hii inaingia akilini. Kuwapa haki wanawake ndio maana yani wajengee vyuo iwe aina moja tu, isiyo ya ubaguzi. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweka mipaka yake kwa wanawake na wanaume, hawezi kuwa sawa. Sasa hayo sio katika vyuo tu, hata makazi. Sasa hivi wanawake wanaambia wawe dereva wa magari makubwa. Sasa huyo mwanamke ameolewa, ana watoto, anafanya kazi kuendesha Scania, na anatoka hapa mpaka Zimbabwe au Zambia, anaendesha gari kubwa. Huyo mama atalea watoto wakati gani? Yaani unampa haki sawa kwa mwanamke, pia anaweza kuendesha malori haya. Kuna wanawake wanaendesha ndege, kuwapa haki sawa.
Kuna wanawake wanaendesha hizi meli. Sasa sio haya tu, yanavuka mipaka, hata kufanya kazi nyingine waliokuwa wakifanya wanaume inabidi wanawake wafanye. Lakini wanapofanya takwimu, wanapofanya research zao, wanakuja kujua Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanamume kuna tofauti. Mwanamke kazi nyingine anaichukua ya mwanaume hawezi kufanya, na anapochukua ile ina athari yake kiafya yake zaidi katika familia. Kwa hiyo mwanamke anaendesha malori kwenda Zambia, Zimbabwe, Rwanda, Burundi, safari ya wiki moja au siku 10. Akirudi anapakia kontena anakwenda. Huyo mama atalea watoto sana. Sasa watoto wanalelewa na nani? Fanya kazi au jamaa. Akija na pesa anamwachia $200, haya mama, hii nakuachia. Haitaenda namna hii. Ina madhara makubwa sana, na haya madhara yapo kwa jamii. Na mwisho wake inafika hata kuleta sheria zingine, haki sawa. Kuna ndoa inafungwa jinsia moja, ni ruhusa. Sio haya tu, sasa yameanza, kuna mtaala syllabus shuleni kuanza kufundisha habari ya ngono kuanzia darasa la kwanza la pili, na imeshapitisha serikali zao, wanaita LGBTQ. Na haya hayapo mbali. Ikiwa sisi Waislamu hatujakaa vizuri, na haya kwetu pia yatafika. Jana niliona clip moja, kuna mzungu fulani anashawishi vijana kufanya kazi ya kulawiti. Sasa yote haya yanatokea na nini? Nilisema moja ni ujinga, umaskini na kota kuwa na akhlaki, tabia nzuri. Na haya yote yanatokea na kota kupata mafunzo katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hapa kazi inayofanyika na msikiti hii au jamii hii au jumuiya hii au taasisi hii, ujue ni kazi kubwa sana sana sana, ni changamoto kubwa sana. Na changamoto hii sio kwao tu. Changamoto hii ni kwa taasisi zote za Kiislamu inayofanya kazi, ni tatizo ni hiyo. Kwa ajili hatupati, hata ukiweka programu wapati Waislamu wataikuja, na hata ataikuja hakuna kuweza kufanya program kwa maarifa, kwa mtazamo. Tutazame sisi Waislamu Tanzania, tunajua Waislamu wangapi wako mayatima, Waislamu wangapi wako wajane, Waislamu wangapi wako walemavu, Waislamu wangapi wanateseka, Waislamu vijana wangapi wanataka kwenda shule na hawana ada. Sasa hayo ni muhimu sana sana katika jumuiya zetu, taasisi zetu, kuweka angalau kufanya sensa, kujua. Huwezi kutatua matatizo kama hatujui tatizo yenyewe ni iko wapi au ina kiasi gani. Ukienda kuangalia wenzetu wanazo na wanafanyia kazi. Wao wanajua kwa mahitaji ya elimu kiasi gani. Ndio maana utaona kila mwaka wanaongeza shule. Wanajua mahitaji ya jamii, wanaongeza vyuo vikuu. Wanajua matatizo ya jamii katika fikra kufikisha, wanaye magazeti. Sisi hata gazeti moja ya Kiislamu iliyoimarika hatuna. Ikamsha fikra za watu. Zaidi ya hapo, imekuja habari ya mtandao iPad. Mimi nakwenda sehemu nyingine, Sheikh anatoa mihadhara yake, naona vijana wako na iPad wanaangalia mpira, kuna mechi inachezwa.
Sasa mechi inapochezwa, yule yuko msikitini anaona asikose kuona nani ameshinda, na hayo ni ugonjwa umeshaingia. Sasa hiyo mpira tu. Leo kamari, zamani ukitaka kwenda kucheza kamari ilikuwa duka special, kwanza serikali hairuhusu. Lakini leo kamari kuna duka kila mahala, ziko duka za beti, lakini wanaambia vijana wadogo hawaruhusi kucheza. Lakini ukienda ndani ya simu pale kuna chupa ya ulevi, ndani ya kizibo kifuniko imeandikwa, ukipata funiko namba fulani utapata Land Cruiser mpya au utapata milioni 100. Ujue hii tayari ni kamari. Vijana wanataka kutajirika, wanataka kubahatisha. Anaweza hata sitake kulewa, lakini anataka kununua ile ulevi ili apate kizibo ile kifuniko ile ili apate bahati yake. Haya yote yapo. Sasa je, sisi Waislamu tunafanyia nini? Alhamdulillah, Mheshimiwa Sheikh Mufti Mkuu wa Tanzania ameongea habari na ameandika kitabu Poromoko wa Maadili. Lakini sasa imekuja swala lingine. Baada ya kuanza hizi masimu na SMS na WhatsApp, talaka imeongezeka. Sio hapa. Saudia baada ya kuacha kufungua mlango na kuwapa uhuru wa kina mama, mwaka jana talaka 4,000 wanawake wamedai kutokana na wanataka uhuru wao. Kwa hiyo Saudia pia imeanza kuweka program kuwaruhusu wakina mama wapate uhuru. Hata wameweka mashindano ya dunia iliyokuwa ya urembo bora duniani au mrembo bora duniani, wanaita Miss World. Katika historia ya kwanza katika ya Islam ya Saudi Arabia imeandikisha, wamesajili, wanataka kuwatuma wasichana au pale pale kutokana na mashindano Saudia kumtafuta mrembo bora wa Saudia ili awakilishe katika mashindano ya kimataifa. Hapa pia Tanzania tunaye, na baadhi ya wakati mwingine hata wasichana wa Kiislamu pia wanashiriki kuingia katika mashindano haya ya urembo. Lakini nchi kama Saudia imetoa ruhusa na tayari wameshamtangaza msichana atakwenda katika mashindano haya. Kwa hivyo ukienda kuangalia katika tatizo ya jamii, sio moja au mbili au tatu, kuna matatizo mengi sana sana sana. Moja ni wanafunzi au wasichana wadogo kushika mimba shuleni. Wangapi wanafanya kazi ya haramu na kupata mimba na hatimaye kwenda kuharibu mimba, na kuna biashara. Haya yote ni matatizo yapo katika jamii. Kwa pointi yangu nne nilizoongea, na kutakuwa na zaidi hapo, mashehe wanazua zaidi, lakini kwa utafiti wangu ninavyofanya na ninavyofanya hiyo kazi, naona sasa hivi tuna changamoto kubwa sana kuiangalia hayo. Habari ya siasa ya dunia hatuwezi kufanya jambo lote, lakini yapo kila mahala kuna mvutano. Ikija katika uchumi ndio hali hii, ikija katika matatizo ya elimu ni hali hii. Mimi ningeomba sana sana, wakina mama ndio wanaweza kufanya kazi kubwa sana. Wakina mama ni uti wa mgongo kwa jamii, na ukitaka kuleta mafanikio yote ni mama. Katika Kiingereza wanasema educate a man, you are educating society. If you educate a woman, You are educating a nation. Maana yake ukimwelimisha mwanaume unamwelimisha jamii, lakini ukimwelimisha mwanamke unaelimisha taifa. Na tunaona tunazo viongozi wetu katika serikali ni wanawake, wamefikia namna gani baada ya kupata elimu, wamesoma. Kwa hivyo haya changamoto tunazo, na moja tatizo kubwa sana ilichofanyika kwa Waislamu ni kutokuwa na umoja. Tatizo tulikuwa nazo Waislamu, kubaguana kwa rangi, kubaguana kwa madhehebu, hata kubaguana kikabila. Unaweza kusikia hii msikiti wa Wanyema, hii msikiti wa Ngazija, hii msikiti wa Shia, hii msikiti wa Waarabu. Hakuna msikiti ya kabila. Msikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumeipa ile jina na mwisho wake ni sifa, na alafu baadaye inajenga chuki. Kwa yule imamu wa msikiti ile akaongea hivi, yule imamu wa msikiti akaongea hivi. Kwa hivyo tofauti ya zilizokuwa katika Waislamu ni nyingi sana kuliko hata wenzetu. Wenzetu pia wana madhehebu nyingi sana, lakini sisi Waislamu pia tuna madhehebu zetu kufuatana na itikadi yetu. Lakini sisi tunagombana, tunachukizana, hatutaki kushirikiana. Wenzetu wana umoja wao, sisi Waislamu tunakosa umoja. Ikawa jambo lote hatuna ushirikiano. Tunajaribu kuleta tofauti zetu ili tuwe zaidi. Na haya tofauti hayatoki hapa, inatoka tofauti na mabwana wanayetusaidia. Yule bwana aliyokujengea msikiti anakuwekea sharti, kwa msikiti hii hamtafanya hii, hamtafanya hii, na mtafanya hii, mtafanya hii. Hayo yametuletea matatizo. Leo tutazame katika sehemu mbalimbali ya uchumi, mbalimbali ya elimu, mbalimbali ya tatizo ya jamii. Tumekaa kufikiria jinsi gani tutaweza kutatua tatizo hili. Mfano au mifano nyingi nimetoa. Moja ni Waislamu wakae, watafakari, wakikaa pamoja, waache fikra zao ya nje, lakini wakiingia katika mahala ukumbi waongee habari ya umoja wa Waislamu. Qurani inatuhimiza wa'tasimu bihablillahi jami'an la tafarraqu. Ndugu zangu wakina mama, nyinyi ndio mnahusika zaidi. Tuelewe kwanza Uislamu ni shina. Dini zote ni shina. Lakini shina ikishakuwa inakuwa na matawi. Sasa leo ikiwa madhhabu ya nini, ikiwa shina ya Uislamu na ina matawi yake, kuna matawi na tena kuna matawi madogo. Mfano ukitoa tawi moja katika Uislamu ni Ahlul Sunna, lakini hii pia imechupuka, kuna matawi mengine katika hiyo Ahlul Sunna wamechupuka. Kuna Imam Shafi, Imam Maliki, Imam Hanbali, Imam Hanafi na zingine pia. Katika Mashia pia kuna Shia, tawi la Shia, lakini kuna Shia Ithna Sharia, kuna Shia Ismailia, kuna Shia Mabohora. Kwa hivyo tukiangalia katika hayo, kama tawi zikianza kugombana, kupigana, shina itakufa. Na tawi zote haizai matunda, tawi zote haina majani, na tawi zote haina nguvu aina moja. Leo ukienda kutazama katika itikadi Mashia pia iko Shia Ismailia, wao hawaamini sala ni muhimu, wao kusoma Qurani sio muhimu sana, wao kufunga Ramadhani sio muhimu. Wanaamini ni Mashia wa Ismailia, wanamwamini Kiongozi wao Aga Khan, kama ni imamu wao, kwa kwao haya tunayosema sisi sala, saumu, kusoma Qurani, haya hayapo sana, hata kama yapo, yapo kwa uchache. Kwa hivyo tofauti zipo na hatutaweza kuondoa tofauti hizi, sio rahisi. Mimi nawashukuruni sana. Leo kuna changamoto kubwa sana. Moja, ningetoa ushauri kwenu wakina mama kukusanyika katika grupu zenu, kuunda umoja wenu, jinsi mnaweza kuleta umoja katika wanawake na mkapanga mkakati. Mkakati moja ni mfano kuanzisha shule ya chekechea. Ukianza kufungua au mkianza kuanzisha shule ya chekechea, ujue wanaita nursery. Nursery maana yake nini? Nursery, kuna nursery garden. Unaona hapa pembeni barabarani ile miche zilizowekwa zinapandwa katika mifuko na mbegu ya matunda au mbegu ya maua au mbegu za miti ya mbao. Haya yote yanatunzwa katika nursery mpaka michi ile inaanza kuwa kubwa kidogo, unahamisha kupeleka shambani. Zamani tulikuwa tunapanda moja kwa moja, ilikuwa ina wakati mwingine hayoti. Sasa hivi ukienda hapa barabarani utapata michi kila aina unapata. Imeshakuwa nursery, manake imeshatunzwa, imewekwa katika foundation yake, msingi wake ni mzuri. Unahamisha ile mchi wa mwembe, unakwenda kupanda katika shamba lako au bustani yako, utaona inakuwa vizuri. Kadhalika nursery ya watoto ni hiyo hiyo. Msingi watoto wadogo ni muhimu sana. Kwa hivyo kuna haja wakina mama kukaa na kufikiria jinsi gani mnaweza kuanza, na chini mnaweza kuanza chini ya jumuiya yenu mliokuwa naye hapa, watakuwa mirzia na mashehe hapa na walikuwa mashehe wakubwa na waamiri watakuruhusu, na kupitia amirat yenu na kufanya kazi kuleta kuanza shule hii za chekechea. Ya pili, safari nilitoa tamko kwa heshima za markaz kufuatana na heshima zao za maamiri mkubwa na viongozi wengine na Sheikh Saifullah. Niliongea habari ya taasisi ya Kiislamu ya Shia Ithna Ashria Weepers kuwasaidia wakina mama ujasiriamali, niliyosema ile kitengo cha uchumi. Inatimia mwezi mzima, kwa ajili nilikuja kabla ya Ramadhani au mwanzo wa Ramadhani. Naomba kama nyinyi mna interest kweli, pale wakina mama baada ya kidogo naweza kupata fursa kidogo nikawaelimisha, au wiki ijayo baada ya Idi tukaja kuelimisha vizuri. Jana Handeni tumewagawa wakina mama 300 mkopo wa karibu milioni 30. Sasa hivi karibu wakina mama 1000 Handeni wanachukua mkopo. Sisi tunafanya kazi hiyo kukopesha wakina mama Mafia, Lushoto, Tanga, Moshi, Dar es Salaam, sehemu za Ukonga na sehemu zingine Gongo la Mboto. Mimi nitoa ofa hii na bado nahimiza kama nyinyi mtaridhika, mnataka mkopo hii kuanzisha, kuchukua mkopo hii kwa ajili ya ujasiriamali, napenda muunde kamati yenu haraka sana, niwaelimishe jinsi gani tunatoa mkopo hiyo. Na mpaka sasa kuna wanawake karibu 10,000 na kitu wanachukua mkopo kwetu kutoka mikoa mbalimbali. Tumeshaanzisha Morogoro, inshallah baada ya Ramadhani nafikiria kwenda Mkuranga. Kwa hivyo ikiwa mkichelewa hela hizo zitakwenda kwingine. Mimi niomba sana sana Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli imeleta matunda makubwa sana. Na kwenda mahala na ukuta wakina mama wanatoa shukrani. Kwa sasa sisi hatuombi ombi, hatuna kuombaomba daftari, uniform, gharama zingine za shule, tunawasomesha watoto wetu. Na kweli mwanamke akipata 100,000 au 80,000 anakwenda kununua mboga, samaki, matunda na hata bidhaa ndogo ndogo kwa pamoja, na imani kabisa wanaweza kupata zaidi ya 200,000 kwa mwezi kurudisha ile. Na hii hela zetu haina riba, lakini na masharti zake kali kwa kufanya wakina mama wanaikopa riba hii wanaikopa kopo hii ya ujasiriamali warudishe. Pia nilisema ofa yetu ipo kwa wale wasichana waliomaliza form 4. Kuna nafasi katika shule chuo zetu za Kibaha, pia tunajaribu kuwasaidia, lakini sio bure. Kuna ada inalipwa pale, kiasi fulani inalipwa na wazazi, na ingine vipa zinawakopesha kama inavyofanya serikali. Serikali pia hakuna kitu cha bure katika vyuo siku hizi. Inabidi mwanafunzi au mzazi kupitia mwanafunzi kupitia mzazi anachangisha, analipa kwa awamu. Kwa hivyo sisi tu pale Kibaha tunaye shule ya chekechea, tunaye shule ya sekondari na tunaye vyuo ya ualimu, ya ukunga nursing, na tunaye chuo cha uandishi wa habari. Na inshallah tunatarajia kufungua masomo mengine katika vyuo pale kwa siku zijazo inshallah. Nadhani kama hapa nirudishe mic hii, kama kutakuwa na jambo lote, maswali kuuliza au pendekezo au nataka jambo lote ufafanuzi, tatoa fursa hii. Lakini zaidi ya hapo narudia tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa mwezi Ramadhani hii. Na kweli nawapongeza sana sana, natoa hongera kwa viongozi kuwafanya wakina mama kuwakusanya siku ya Jumapili au Jumamosi na kuwapa programu hii. Kuna haja pia kuelimishe. Wakati mwingine kuna wakina mama pia wanataka kuelimishwa jinsi gani kufanya ujasiriamali na kufanikisha haya. Pia kozi zingine inatolewa na watu waliokuwa wahusika. Na kwa haya machache, kufuatana na muda, nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.